Anton Ferdinand amezishauri mamlaka husika kutilia mkazo kwenye utoaji wa adhabu kwa makosa ya unyanyasaji na kibaguzi ili kutokomeza tatizo hilo. Beki huyo wa zamani wa QPR na West Ham ambaye alidhalilishwa kwa ubaguzi wa rangi na nahodha wa Chelsea John Terry wakati wa mechi ya ligi kuu ya Uingereza mwaka 2011 alitoa changamoto kwa mamlaka ya mchezo huo kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya ubaguzi wa rangi na sio tu kuzungumza kwa ukali. Pia alisema watendaji wa mchezo huo wanapaswa kuwa watu wa kuzua taharuki kwa wachezaji pale ambapo kuna matukio ya ubaguzi wa rangi badala ya kuwaachia wachezaji wenyewe. Ferdinand ambaye alikuwa akizungumza kwenye hafla iliyofanyika Wembley kuadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kikundi hicho cha kupinga ubaguzi cha Kick It Out. Adhabu aliyoitumikia Terry ya kufungiwa mechi nne ndiyo adhabu kali kuwahi kutokea mwaka 2012 baada ya chama cha soka kubaini kuwa alimdhulumu Ferdinand, ingawa mahakama ya uhalifu ilimwondolea adhabu Terry kwa kosa hilo hilo. Na katika cricket, Ben Stokes anaweza kujutia mbinu yake ya kushambulia dhidi ya The Ashes baada ya kile ambacho nyota wa Uingereza David Gower anaona kama nafasi aliyoikosa. England wamebadilisha bahati yao ya mpira mwekundu chini ya nahodha Stokes na kocha Brendon McCullum na kushinda majaribio 13 kati ya 18 baada ya kukumbatia mawazo ya kushambulia na kucheza kwa muda mrefu zaidi. Ushindi wa mfululizo wa Ashes ulionyesha changamoto kubwa, ingawa Uingereza ilipata sare ya mabao 2-2, matokeo ambayo aliifanya timu ya Australia kubaki kwenye kinyang'anyiro hicho. Katika masumbwi, Nicola Adams aliingia katika vitabu vya historia siku hii mwaka 2012 na kuwa mwanamasumbwi wa kwanza mwanamke kutawazwa ubingwa wa Olimpiki. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 29 wakati huo kutoka Leeds alimshinda mpinzani wake mkuu Ren Cancan wa China kwa pointi 16-7 na kushinda dhahabu ya uzani wa flyweight mjini London. Adams alimwangusha Ren kwenye turubai katika raundi ya pili na akapigiwa kelele kwa ushindi na umati wa wazalendo wa nyumbani. Ilikuwa wakati wa kihistoria kwa ndondi za wanawake na kategoria tatu za uzani zikijumuishwa kwa mchezo wa kwanza wa Olimpiki wa mchezo huo, idadi ambayo imeongezeka hadi kufikia sita. Kwa habari za michezo kimataifa, mimi ni Mohamed Sukuzi, ZBC.